Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has video.
Mwana Hasbilioni, hatimaye Marioo ameingia kwenye listi rasmi ya wasanii ambao ama orodha ya wanamziki kutokea nchini Tanzania ambao wameweza kufikisha jumla streams patazo milioni 100, na Marioo ameweza pia kurusha kidongo fulani hivi ambapo of course ni baadhi ya maoni ya watu, yani baadhi ya watu wamehisi hivyo, wakati baadhi ya watu pia wakisema Marioo ameweza kuzungumza kile ambacho yeye binafsi anakifikiria kwa kile ambacho pia amekifanikisha. Amefanikiwa kuweza kuingia kwenye list ya baadhi ya wasanii ambao wameshafanikiwa kufikisha jumla streams milioni 100, yani kwenye jamii ya Golden Club, ambapo humo ndani tunamkuta Diamond Platnumz, tunamkuta Rayvanny, tunamkuta pia na ye mwenyewe, lakini pia na wasanii wengine wengi ambao wamefanikiwa pia kuweza kuingia kwenye listi hiyo. Marioo anakuambia yeye ndo msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuingia kwenye hiyo listi akiwa tayari bila kuachia kitu chochote kile, yaani ndo msanii wa kwanza kuingia kwenye hiyo listi akiwa hana EP, lakini pia akiwa hana album. Ndivyo anavyozungumza. Kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kupita mitandaoni, nina video pia hii ambayo ilikuwa inaonyesha kile ambacho kinaenda kufanyika kwenye michuano ya kombe la dunia kule Qatar. Mimi ninakuacha na hili.
Miradi hayo eh? Ndio maana kwanza nipe mkono basi Sheikh. Njoo.
Mambo vipi? Uko fresh?
Nakutizama kwenye makokoto yako kule leo shake hand pamoja leo.
Au sio bana? Blue boy wa Kishua. Yes sir.
Blue Boy wa Kishua ndo niko hapa, jazia Mange Machame.
Sawa.
Usisahau hiyo national.
Ehe.
Kwa maana hiyo kuna mlungula kidogo Tigo ananipa.
Unapewa mlungula.
La masanaka kiboke ndesi mama. Mimi nimekajua nachukua pesa zangu za kokoto napunguza kidogo mtaji nitembee nao dola 1000 2000, jamaa zangu wananiambia kidogo dola buku. Mwingine ananiambia hakuna utapewa na Tigo, nikamwambia wanaume Tigo hawa.
Eh.
Na wewe kuna mapene tena kidogo.
Kuna mapene. Kuna mapene.
Mimi mtandao mwingine upi babangu mtandao mwingine kaka. Tizama kwanza mlungu langu nani sasa kile kwenye simu yako hiyo. Flow ya Tigo hiyo. Sasa mimi nakwenda wapi? Kama napewa tena na mpunga. Ala sanaka naambia sikilizeni. Na watu wangu nafanya nao biashara. Haya wazee wa siwezi kuwataja majina labda pengine sio unajua kibiashara. Mwingine labda kwa sehemu nyingine na Tigo, hii ndo kamera hii. Tigo. Tigo, mimi hapa mimi nilishinda gaga huyo tu 260,000 ndio hela nyingi nilishinda Tigo. Sasa kajua uongo. Na SMS nashindaga sijui SMS 1000 elfu ngapi, ila kwa mziki huu wa kunipeleka mimi Qatar bilo balozi Simon Godwin bilo balozi Machame, Tigo kiboko bwana. Alafu napewa na mzigo na mzigo jamani, mzigo. Usisahau na chama changu Sinza mimi Blessed People in Dar. Inaongozwa na mama mwenyekiti wetu Mama Lora. Mama Lucy. Siku ya safari mkishaomba tiketi nini zile nini inaitwa nini zile t-shirt 20 napelekwa airport shekhe, na watu usinione hivi, na watu hawalali mpaka sasa hivi. Kwanza tiketi nilivyoishika hawatalala watu huko. Kokoto siendi tena na kwenda kulala mpaka tarehe 4. Sija katokea madhara yote shekhe wangu, unajua tena binadamu. Kwamba msalie mtume
Ukisoma comments za watu, watu wana utani mwingi, kila mmoja anaongea cha kwake.
ndio binadamu hao.
Kuna mwingine anasema awe mwana kwa jinsi ambavyo amefurahia ticket akienda arudi, yani utazamie.
Bana, mimi na watoto wawili wa nje mmoja. Na mke mmoja ana shida. Nizamie kataa. La haula masalafu wale watoto Isa ni mami utakaa naye wewe. Utakaa naye wewe yule mami unamjua kwanza? Ala, asiponiona halali.
Sawa sawa.
Kaka mimi nakwenda kwa heshima ya Tigo. Wamenifanyia mpaka mimi nakufa ningeenda kombe la dunia shekhe, unamwona nini? Mimi leo ningekwenda mimi. Mzee wangu yupo Kimara pale tungeuza hata viamba luke kumba viamba le shikedi imeenda kwa baba hapo. Oh, bwana. Hebu nipeni tiketi niende bwana jamani.
Sawa sawa. Na unazungumziaje comments za watu ambao wanasema huyo mwana mbona anaongea kama kapangwa, kama Mpemba kwanza, ana jina la Kichaga.
Nipeni jamani. Mimi nimezaliwa Tanga, cheti changu cha kuzaliwa. Nimekaa Moshi kijijini miaka 6. Sawa bwana. Nimetoka nimesoma Mawenzi Primary Moshi.
Nikasoma shule 9 form 4, form 1 mpaka form 4 ya kwanza Olimoshi, nilifaulu Olimoshi. Haya, huo Upemba unatokea wapi shehe wangu? Huyo alonipanga mimi nani? Tigo mimi nawajua hao. Tigo mimi naweka fedha nafanya miamala, namjua Tigo, namjua nani. Huyo dada kanipigia wenyewe nilikuwa namkataa, najua tapeli huyo. Paka karatasi nimeiona ndo naona kama hapo paka naona sasa hivi tena paka nione na ndege. Naingia mlangoni pale wala haula. Eh bwana, mnipe karatasi bwana Miladi, achana na watu wasikiliza bwana. Binadamu siku zote tumetofautiana akili, uelewa.
Yeah.
Mimi sikuwahi kushinda chochote kwenye mitandao yoyote yale. Ila kwa ile la Tigo ndio maana nikauliza kwanza, dada, una uhakika mimi ndo naitwa hivyo? Ndio. Haya, nikuuliza swali. Hiyo nini hiyo safari ya kwenda Qatar? Unafanyaje? Akasema unakuja unachukua tiketi siku ya Ijumaa, nakaa siku 4 baba. Haya, na usema mchongo ndo kitu gani kwanza? Mwambie aje tuuze kokoto afanye miamala na alafu aingie kwenye draw.
Sawa.
Alafu ndo atajua sasa mziki wa Tigo ni mziki gani.
Maisha hiyo bana.
Mimi Tigo siwajui bwana, Tigo ndo wamenijua mimi Tigo. Yaani Tigo wamenijua mimi.
Sawa. Maswali machache ya mwisho.
Naam.
Miamala gani sana sana ambayo unaifanya kwenye Tigo Pesa?
Mimi bwana nikinunua bidhaa kulipa kwa Tigo Pesa, kulipa kwa simu ile. Alafu inatumia sana api ya Tigo. Fizi ya Isa ni Sunche na mami kwa Tigo Pesa. Ikija message namtumia madam wa Derbabu School ile, namtumia message. Nikienda bar nikitandika mavitu yangu yale, mama lete lipa namba Tigo Pesa. Ushahidi simu nimekuja nayo, haiko Kenya simu hiyo. Unafahamu ile leo? Simu haiko Kenya, iko hapa hapa Tigo.
Yeah.
Hiyo hapo itakuonyesha transaction. Kwa siku naweza kufanya miamala kama 15 mpaka 20. Leo asubuhi nishafanya miamala 8. Sababu na madera na mimi mjasiriamali. Sio kwamba mtu wa vile na vitipa viwili.
Eh.
Na moja na kwenda Kongo na kesho kutwa kwenda zangu nani Kongo hapo. Naendesha mwenyewe lakini unajua mashine.
Okay.
Mimi mchaga mgumu kidogo.
Eh.
Mzigo sijakamata bado.
Sawa sawa.
Nakomaa mwenyewe utingo pembeni. Nalala, tunaamsha tunatembea.
Okay.
Sasa Tigo hicho alichonifanyia hicho. Utingo ananiambiaje? Ah, brother. Kama masiara ulivyokuwa unaniambia bwana ya kishua ya katai. Nikamwambia wewe mimi mtu wa Mwenyezi Mungu bwana Sheikh, mimi mtu wa dua, kabla hujaondoka tunatia dua, tunaswali.
Eh.
Mwenyezi Mungu atubariki.
Eh.
Nikaenda Katai lalo.
Imeisha hiyo.
Nke kubo.
Tigo amekwambia kwamba safari ni ya kwenda Qatar, lakini tutakuwa tunalala Dubai, tunakuwa tunaenda Qatar kucheki mechi, tunarudi Dubai kula gambe. Wamekwambia hivyo?
Kaniambia yule dada. Nani anaitwa huyo wa Tigo, Ruta na Msambo yule dada.
Mary Ruth.
Kifika Dubai kituo. Na kuna kadansie pale. Na mimi unajua mzee wa vyombo.
Eh.
La haula watu. Ukitoka pale tunakutia Qatar.
Eh.
Una sasa mechi sasa utanipanga mechi gani Tigo hapo?
Eh.
Watanipanga mechi gani?
Eh.
Nakuuliza wewe Tigo, mimi utanipanga mechi gani?
Eh, tutajua tu.
Utajua mtanipanga mechi ya kweli.
Eh.
Alafu pale Qatar nakaa kidogo.
Mhm. Eh, of course.
Sasa kuna jambo nitaondoka nalo mimi hapa.
Eh.
Wewe utaliona kwenye uwanja kule.
Eh.
Nikishafika mimi nitakuchukua namba yako nitakutumia.
Okay.
Ambao unaona mziki huo. Wale wazungu wenyewe watanijua mimi nani, Machame kaja yapo kaja Qatar. Ah, huyu mtu wa mpira huyu. Utafurahi wewe. Lingine.
Sawa. Ushawahi kwenda Dubai before?
Wewe mbona kukamba Dubai?
Eh.
Zambia mara ya kwanza Dubai.
Eh.
Nikafanya nini shehe wangu? Kokoto zinauzwa Dubai.
Eh.
Wewe Tigo amefanya vitu vya ajabu, sijalala ujue toka siku ile.
Eh.
Mdogo wangu Giva kanipigia masimu akaniambia naoga. Sijalala nimerudi saa 10 na walinzi ujue sasa hivi.
Eh.
Yuko Miko Tembe pale Rei na Jubilato wananilinda getini.
Eh.
Kubo kubo amka amka kichaga kubo ni amka.
Eh.
Twende. Wapi tunaambia kule msinifuate. Tigo wenyewe hawafahamu. Nisubirini huku huku.
Mhm.
Wako sehemu wamekula chobingo kidogo. Na walinzi baba.
Okay. Eh.
Oho.
Eh bana, imekuwa fresh sana. Shukrani sana kwa time yako na hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru bana miradi yao.
Hamna noma.
Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uendelee na kazi yako na waandishi wa habari endelee na kazi yenu na hasa mimi watu. Wewe unanifahamu mimi?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza unaniona.
Yeah.
Yule dada mimi ananijua.
Hapana.
Sikanijua kupiga simu.
Yeah.
Wamechezesha draw. Kanipigia namba imetoka 90. Akaniambia mwisho naishia 92. Nikamwambia swadaka itaje yote kwanza. Sasa mimi hao Tigo mpaka niwe na dili nao kampuni kubwa kama hii, muuza kokoto Lugoba, mimi najua nao vipi hao.
Eh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.